Raia saba wa visiwa vya Comoros walifariki na wengine wanane wakanapokea matibabu katika hospitali za kaunti ndogo ya Malindi. Hii ni baada ya kukumbwa na mawimbi baharini kwa muda wa siku 22. Inasemekana kwamba maafisa hao kutoka familia moja walikuwa safarini kutoka kisiwa cha Nzuani kuelekea kisiwa cha Mayotte na kabla ya meli yao kukumbwa na mawimbi makubwa bahari.
Wadi hii kwenye hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi imetengewa raia hao wa Comoros walionusurika kifo baada ya kutoweka baharini kwa zaidi ya siku 20. Meli yao ilipata hitilafu za kimitambo na kilichofuata ni mawimbi makubwa yaliyoyumbisha meli yao wasijue pa kuelekea.
Between Komoro kwa Komoro, kwa bahati mbaya wakapigwa na maji makubwa na wakapotea wakiwa watu 15, lakini walikufa wakabaki watu 8. Kutokana na safari yao pahali walikuwa wanaenda, si safari ya siku nyingi, ni safari kama ya siku moja. Kwa hivyo walikuwa na chakula cha siku moja ama siku mbili tu ndio kiweza kuwapeleka.
Walionusurika waligunduliwa wakiwa hali mahututi na kupelekwa hospitalini kwa matibabu. Nasir Abubakar anaelewa lugha ya Kikomoro na ameshirikiana nao pamoja na maafisa wa jeshi la wanamaji kutafuta jamaa zao.
Wengine bado hatujaweza kupata watu wao.
Miongoni mwa walionusurika bado hawajapata fahamu. Maafisa wa afya katika hospitali ya Malindi wanatarajiwa kutaarifu wanahabari kuhusu hali ya manusura hao. Yusuf Faro, Kurunzi Mashinani.